Samahani, sijaja hapa kwa ubaya. Naomba tuongee.
Na hata kama ungekuja kwa ubaya, sidhani kama ungefanikiwa hata kidogo. Karibu, unaweza kuongea.
Najua kuwa umemfungua Sudi masikio kwa kumweleza ukweli kuhusu nyama aliyotemeshwa na mke wake wa kwanza. Hivyo basi, naomba kushiriki kwenye hilo.
Hapana, mimi sio mjinga kiasi hicho, na sitakuruhusu kufanya chochote mpaka nikujue kwa kina. Na angalizo, usijaribu kunificha chochote.
Niliwahi kuwa mmoja kati ya wanakijiji waliofanya makosa makubwa sana. Hivyo nilitumia nguvu ya uchawi kuwatoa kumbukumbu baadhi ya familia.
Kivipi?
Nilitumia uchawi wa maji ya kuoshea maiti kabla sijausujudia uchawi wa nywele.
Chifu, hakikisha unanipatia maji ya kwanza utakayoshea maiti, na hili ni la muhimu sana, usilifanyie mzaha.
Mosha maiti, mwisho ni safari, hakuna kurudi, hakuna kujificha. Iko ndani ya nafsi, mwanga na kivuli, maisha na mauti. Mosha maiti, unaona siri kila tone la maji.
Mishija, Maji yako tayari. Nataka nitoke kwa chumba cha kuoshea maiti ili niwapishe wengine waendelee na taratibu zao.
Sawa, hakikisha hautoki humo ndani mpaka unikabidhi maji ulioshea maiti ya kwanza.
Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita, yanakimbia. Mosha maiti, mwisho ni safari, hakuna kurudi, hakuna kujificha.
Hivi mdogo wangu gogo la choo, mdogo wangu, wageni wanaonekana wana uchungu kuliko wewe kweli.
Hilo ndo tatizo la watu wa pwani, mambo yenu laini laini. Ungenijua kinachoniuma mimi moyoni, usingeongea maneno hayo. Ndio maana wenzetu Wachaga wenyewe wanakunywa pombe tu, wanakula bata, wanaenjoy tu na mapambio juu. Unataka kusema nini?
Kwa hiyo hayo maisha ndo ulochagua mdogo wangu?
Ngoma zinaita.
Okay, haya. Kama ndo maisha uliochagua sawa.
Tena usinichanganye kabisa, sitaki kunivuruga ubongo wangu. Na nikitoka hapa naenda kuchukua nguo za marehemu baba yangu, nazifua mpaka zitakate. Tena ungejua mtu akiwa na hasira ndo nafua vizuri sasa.
Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita,
Dad,
yanakimbia. Mosha maiti,
umeondoka, umeniacha
hakuna
nikiwa bado nakutegemea baba.
kujificha.
Ndugu ninao, lakini itakuwa kama mpweke.
Miguu ya mchanga,
Wewe ndo ulikuwa kampani yangu baba,
nguvu ya mti,
lakini bado nitaendelea kufuata ushauri wako.
Kila mwisho mwanzo
Tuko pamoja baba,
ngoma zinaita,
si ndio eh?
Baba usemi, umeniachia majukumu. No sweat.
Wanaondoka lakini hawapotei. Mosha maiti, maisha
We mwanaume kaza, we mwanaume.
yanapita, yanakimbia. Mosha.
Zinduna mdogo wangu, maliza kazi zako zote. Usiku wa leo tutakuwa na furaha kubwa sana baada ya kupata nyaraka za baba yake Gogo la Choo.
Yanakimbia. Mosha maiti.
Dada, utawezaje kupata kosho la kwanza ingawa mpaka sasa hivi hujafika msibani? Au kuna njia nyingine utakayoitumia?
Usichokijua, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika msibani na aliyeandaliwa kuosha maiti ni mwanachama wangu.
Dada, una ujasiri sana. Natamani siku nikikua niwe kama wewe.
Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita, yanakimbia.
Mateso ndugu yangu, nahitaji msaada wako wa hali na mali. Naelekea kuharibikiwa Mateso.
Taratibu basi. Umesahau kama hili jambo tunalifanya kwa siri? Alafu mbona umekuja kwenye eneo langu la kazi?
Nilipewa jukumu kubwa sana Bishija. Nimehangaika katika harakati zote, lakini yale maji yamepotea ghafla, na sidhani kama Bishija atanielewa.
Sio Bishija tu, hata mimi itanichukua muda kukuelewa.
Mizizi ni yao
Sema kwa sababu sisi ni wanaume, naomba nikusaidie kwa hilo.
natuambia.
Sitokupa msaada mkubwa sana, maana hata mimi nipo kwenye majukumu na naogopa kucheza rafu isije kanitokea puani.
Sasa hicho ulichonacho, kwa nini tusigawane tukapeleka wote kule ulipotumwa?
Mimi na wewe tuko tofauti sana. Wewe umetumwa maji ya kwanza ya kuoshea maiti, mimi nimetumwa mizizi ya kaburi.
Wanaondoka.
Sasa hapo utanisaidiaje?
Mosha maiti.
Nisikilize nikwambie, mimi maji ya kuoshea maiti ninayo mengi sana, kwa sababu huwa nahifadhi.
Kimbia. Mosha.
Kama utaweza kunipa angalau usiku mmoja tu nilale na mkeo,
Hakuna kujificha.
Wananiletea mambo ya kipuuzi mimi. Niache kufanya vitu vya umuhimu eti nikae nalialia kama mtoto mdogo. Lakini no sweat. God umeamua kumchukua faza. No sweat. Baba, nakumbuka sana ushauri wako, lakini no sweat. God umeamua kumchukua faza. No sweat. Ila inauma. Takukumbuka daima milele faza.
Ngoma zinaita.
Hivi hiki kitendo cha mume wako kukimbia ndani kama kaona kitu cha ajabu, jamii itanichukuliaje?
Samahani kaka, labda atakuwa amewahi muda wa sala, maana hii ni saa 10. Mume wangu huwa hawezi kukaa bila kuswali, atakuwa amewahi muda wa sala.
Usichukulie kawaida, kwa sababu huu msiba haukuhusu, si ndio? Hili jambo sio zuri, sio zuri kabisa, sijapenda. Sasa kaongee na mume wako, kama dhamira yake ni kunitia aibu, nitamshtaki.
Hapana kaka yangu, naomba naomba naomba, nakuomba msamehe kwa niaba yangu.
Hakuna kujificha. Nguvu ya dunia,
Hivi mume wangu, mbona unafanya mambo kama mtoto mdogo? Hali ya kuona jua pale ni msibani. Mambo uliyofanya unanitia aibu mimi.
Achana mambo ya aibu. Mimi kuna jambo linanumiza sana katika moyo wangu.
Jambo gani? Au unaanza kupoteza mada?
Mke wangu, kuna mali za watu ambazo nimepoteza. Ili niweze kuwa salama, unapaswa utembee na mwanaume mwingine.
Unasemaje? Hivi unachoongea unakielewa wewe?
hakuna kujificha.
Nawezaje kulala na mtu mwingine tofauti na wewe? Nawezaje?
Acha kunipandishia sauti. Mimi na mamlaka katika mwili wako. Ingia ndani.
Siingii ndani. Nimesema siingii ndani.
Utaingia ndani.
Siingii ndani nimesema.
Unanibishia mimi wewe.
Niache. Siingii ndani.
Unanibishia mimi. Utaingia ndani.
Siingii ndani. Niache. Nimekwambia siingii ndani.
Wewe.
Siingii ndani.
Wewe mwanamke wewe.
Niache.
Utaingia ndani.
Siingii. Siingii nimekwambia siingii.
Mwanangu, unashindana na mimi?
Alo mwenyekiti, nina shida kakaangu nyumbani kwangu, naomba unisaidie.
Shida gani? Mbona kama unaanza kunitia mashaka? Nisije nikafika hapo ukakuta kesi kubwa kubwa. Maana hizo kesi za mapolisi mimi sizitaki kabisa.
Mume wangu amenifungia ndani, hata kuletea watu wanibake. Naomba unisaidie mwenyekiti, niko tayari nikupe chochote kile, naomba unisaidie.
Hapo kwenye chochote hapo ndo ninapataka. Nakuja chapu, usijali. Tuli hapo hapo hivyo hivyo.
Haya mwenyekiti.
Nguvu ya mchanga inabeba nyayo, nguvu ya mti mizizi ni yao, nyota zinang'ara zinatuambia kila mwisho.
Dada, tutasubiri hapa mpaka saa ngapi? Mbona kaa naanza kupata mashaka hivi?
Mashaka gani? Mbona unaanza kuongea utumbo mbele yangu? Aya, unataka kusemaje?
Kwa ushauri wangu, twende huko huko msibani. Huenda mwoshaji kapata shida, anahitaji msaada wako.
Msaada gani? Mimi siwezi kurudi tena msibani. Tumfuate nyumbani kwake. Anataka kunigeuka mshenzi huyu.
Eti eh?
Ndiyo.
Twende.
Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita yanakimbia. Mosha maiti, mwisho ni safari, hakuna kurudi, hakuna kujificha. Nguvu ya dunia iko ndani ya nafsi, mwanga na kivuli.
We bwana, katika vitu ambavyo sijawahi kuviona katika nchi yetu ya Tanzania ni swala la mwanamume shubabi jasiri kwenda kumchukua mkewe akampelekea wanaume aje kumbaka. Na kikubwa ambacho kimenishangaza, Sio kumbaka tu, umempelekea mpaka wanawake wale wanaosaga ili aende kumsaga. Sasa nakwambia vipi wewe, jela uzee na kuita. Pumbavu.
Mwenyekiti, siku ukiacha kufuatilia maisha ya watu utakuwa kiongozi bora sana katika mtaa. Nikwambie tu usichokijua, mimi huwa sifuatilii ovyo. Fanya maisha yako.
Unasemaje wewe? Unakitishia chombo cha dola? Sasa nasema hivi, dola je kushuka thamani, uliza kote huko. Dola ishuki thamani na hii ni serikali, serikali sio baba yako. Nakupiga, nitakupiga mjinga wewe, macho kama guruguja, ngoja. Jamaa siara mimi. Hiki chombo cha
Mwosha maiti,
Bora umefika jike shupa langu, dada la dunia,
hakuna hakuna kujificha.
msomi aliyebaki katika familia ya wasomi wajinga na mambumbumbu. Vipi habari za masomo huko?
Samahani kaka kutofika kwa wakati. Vipi taratibu za msiba zinaendeleaje?
Miguu ya mchanga inabeba nguvu ya mti
Taratibu za mazishi wala sizielewi. Kila muda watu wanalumbana tu, wanagombana tu, huyu kagombania hiki, huyu kagombania hiki. Yaani watu wanagombania maiti kama wanagombania mipaka ya ardhi.
Una maana gani?
Tatizo ni uelewa, uelewa mdogo. Bora mimi nijilie vyangu tu, sitaki shida na mtu.
tunaishi nao, wanaondoka lakini hawapotei.
Mwili umepotea, hamna maiti.
Mosha maiti, maisha ni maji.
We watu mambo ya kutishana tishana tu muda wote. Huyu anaongea nini huyu? Sasa mi ngoja nikafuatilie habari za lambilambi na nikizipata. Hey, ni mwendo wa kula bata tu na kuenjoy. Niendeleeni kuleta migogoro. Msiba, msiba, misiba gani ya migogoro? Watu mnagombania msiba kama mnagombania mipaka ya viwanja nyo.
Zinang'ara. Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita, yanakimbia. Mosha maiti, mwisho ni safari.
Fatuma, nini kinaendelea hapa msibani? Maana toka nimefika sijaona mzee hata mmoja. Na kinachonipa mawazo ni hivi viroja vinavyoendelea.
Mosha maiti,
Salma, mimi mwenyewe hata sielewi. Kuna muda nilidhani ni kama ndoto. Na kinachonishangaza, maswali yangu yamejirudia kwenye mdomo wako.
mwisho ni safari.
Sasa mimi natoka. Naomba usitoke kokote. Kuwa macho na hapa msibani.
Lakini mimi naogopa.
Miguu ya mchanga inabeba nyayo, nguvu ya mti.
Wewe bwana, mimi ndo natoka hivi. Sasa hakikisha hapa nyumbani kwangu sasa hivi masuala ya kupikiwa milenda, michicha staki. Unamsikia mtu anakuambia mboga za majani, mboga za wanga. Ulimuona wapi mwanga akawa taira anakula majani? Nisikilize bwana. Kuna muda zinatokea dharura, unakuta mtu kapata ugonjwa wa tumbo, anafanywa operesheni, anakuja kukutwa na dagaa kwenye tumbo. Mimi mwenyekiti, wadhifa wangu natakiwa nikifanyia operesheni, watu wakute mayai yamechemshwa, watu wakute samaki kanona mnene. Kwa hiyo marufuku kupika mboga za wapumbavu.
Mume wangu, hivi wewe siku hizi hela unatoa wapi? Unatoa wapi pesa? Maana hela humu ndani hazipungui, zinazidi kuongezeka na hauna kazi ya maana zaidi ya kutembea nayo mafaili.
Wewe kweli chizi. Mimi natoa wapi hela? Mimi mwenyekiti. Sasa ukisikia mtu anaitwa mwenyekiti, na maana kile kiti kinahitaji ubunifu. Na mimi nimebuni vitu tofauti tofauti. Ndio maana unakuta mimi kila kitu kwangu ni hela. Mchimba kaburi mwenyewe kwenye msiba akipeleka chepe lake kwenye ardhi ya mtaa wangu mimi, hiyo hela hiyo. Nimekaa nikafikiria pia kukusanya sabuni za unga kuwapa watu wa fumigation, wachekeche chekeche, waingie kwenye kila tundu la choo wachukue hela.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua uanze kudhulumu ili ulete pesa humu ndani eti? Naongea na wewe, umeamua kuanza kudhulumu ulete pesa humu ndani. Unaingia mtaani unachukua hela za lambilambi unaleta hapa nyumbani eti tutumie. Sasa kwa taarifa yako, wewe endelea na huo udhulumaji wako.
Wewe ukome bwana. Wewe kama nani unaniambia maneno hayo? Sasa nakwambia vipi? Kama meno yangu yaliweza kuachana achana, sishindwi mimi kuachana achana na wewe. Tutaachana sasa hivi ukafanya maisha yako.
Siku zote mtenda akitendewa anahisi kama kaonewa. Sasa wewe endelea, usinihusishe kabisa kwa lolote litakalokukuta.
Na hata mtendaji naye anahisi kama mwenyekiti.
Endelea hivyo hivyo, usiache. Wewe si unajifanya mdhulumaji. Endelea kudhulumu baba. Segelea hivi.
Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita, yanakimbia. Mosha maiti,
Binti, umauti ukufuate, usiukimbilie, na ukushauri urudi ulipotoka. Mimi nitakusaidia kupata mwafaka wa maiti ya baba yako.
Sipo tayari kuteteleka. Naomba uniache. Na sitaki kusikia chochote.
Huo ulioulilia hauna jina jingine zaidi ya wembe. Ukishakukata njoo nitakutibia.
miguu ya mchanga inabeba nyayo, nguvu ya mti, mizizi ni yao. Nyota zinang'ara, zinatuambia kila mwisho mwanzo unajia. Ngoma zinaita, zinaita roho kwenye wewa, sauti zao bado kwa ardhi, kwa maji.
Mwenyekiti, za saa hizi.
We, hakuna masuala salamu. Hapa hakuna salamu. Na nakwambia vipi? Atoki mtu humo. Shike huyo. Wewe siku ambayo umenipigia simu ofisini kwangu nilikuwa na kazi kibao, lakini nimeacha kazi. Nilikuwa nawagongea tu miuli, nimeacha kuwagongea miuli, nimekuja kukusikiliza. Tena umenipigia simu, mwenyekiti, njoo nisaidie nitakupa chochote. Sasa hicho chochote ndo ninakitaka, uniambie lolote.
Mwenyekiti, yani unamaanisha nini?
Namaanisha hicho hicho. Tena usisababishe nikatumia madaraka yangu vibaya. Nikakufanya hivi, watu wakasema mbona anafanya hivi? Mtoto mdogo akifanya balaa hivi, si unaambia kambaka. Sasa nitakufanyia vitendo vya kinyama nije kuonekana mtazimu.
Basi watu watasikia. Basi mimi nitakuja ofisini kwako tuongea vizuri.
Ofisini kwangu?
Nitakuja baadaye. Saizi kuna vitu naenda kuchukua pale gengeni. Mimi baadaye nitakuja.
Tunaishi nao wanaondoka, lakini hawapotei. Mosha maiti, maisha ni maji, yanapita, yanakimbia, yanakimbia. Mosha maiti.
Kwanza bwana Gogola Choo, nikupe hongera. Kwa sababu ni mara chache sana umkute mwanamume aliyefiliwa na baba yake anakuja umefanyaje hapo? Haya, unamkuta mtu kafiliwa na babake lakini anakuja anajiamini. Wewe umekuwa mtu wa kwanza ambaye umefiliwa na babako lakini bado uko strong. Yaani wewe ni very strong woman. Umeelewa bwana? Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Unalikuta toto la kiume limefiliwa na babake lakini linalia. Watoto wa kike watafanyaje? Si mtu analia mpaka mimacho na mfimba. Eh bana, hongera sana.
Asante kwa maneno yako ya kejeli. Lakini kilichonileta hapa kikubwa Ni kutaka kujua tu mapato ya lambilambi katika mtaa huu yanakwendaje, kwa sababu kule tayari ishaanza migogoro, tena migogoro mikubwa. Wengine wanagombania mkuki, wengine wanagombania kofia za marehemu. Mimi nikaona nisiwe kizomwa, ni bora nije kufuata lambilambi.
Yaani daftari la mtaa la Lambilambi wewe linakuhusu nini?